Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hayakumullah wa tibtum wa taba mamshakum wa buwitum min aljannati manzila. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Sadaqallahu al-azim. Allahumma anfa'na bil-Qur'an wa ummana bil-ghufran wajma'na 'ala al-iman. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza awalan tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama, kwa sababu anasema an-naumu mautul asghar wal mautu naumul akbar, usingizi ni kifo kikuu kidogo na kifo kikubwa ni yale mauti, ndio usingizi mkubwa. Sasa Allahu Jalla wa Ala kwa rehma yake aiqadhak min marqadik, amekuamsha katika malalo yako, kisha akajalia akakupa uwezo na nguvu ukaweza kusali sala ya alfajiri. Hii ni katika neema, tunamwomba Mungu atudumishie neema hii. Neema hii ya Mungu kutuamsha salama. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jabal akawaambia Quraish, wallahi latamutunna kama tanamun thumma tub'athunna kama tastayqidhun, Mungu atakufufueni siku ya kiyama kama vile mnavyolala. Thumma latamutunna kama tanamun, atakufisheni kama mnavyolala. Thumma tub'athunna kama tastayqidhun, kisha atakufufueni kama vile mnavyoamka katika malalo yenu, kisha akulipeni khairan li khair, alotenda khairi atalipwa khairi, na Mungu atujalie min ahli alkhair. Fa sharran li shar, na shari mtu atalipwa kwa shari. Faman wajada khairan falyahmadillah, siku hiyo mtu akikuta khairi mbele ya Allah basi anatakiwa amshukuru Mungu kwa khairi hiyo. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, na akikuta kinyume cha hapo asilaumu zaidi ya nafsi yake. Kwa hiyo hii kengele ililia mapema Allah subhanahu wa ta'ala, na ulama wanasema kuwa kuna kifo na kiyama. Ukitaka kuamini basi angalia binadamu anapolala na kuamka. Sallu ala nabii, sallu ala rasul. Leo nashukuru alhamdulillah, nimefurahika kuwaona ndugu zangu na mzee wetu ametuleta Sharif Salim kwa juhudi zake, na wazee wetu Sheikh Abubakar na wote kwa ujumla. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe wao na sisi.
Ikhwan, ndugu zangu, wallahi mmepata baraka kubwa. Mwenyezi Mungu akubarikini insha Allah, akupeni ilmu zilizokuwa na manufaa. Hakuna baraka kubwa katika dunia kama mtu kutembelewa na mgeni. Hakuna shaka, hii yote inajulikana. Lakini kaifa abda, nianze vipi kuzungumza na nyinyi? Nimeandaa kitu kizuri, namuomba Mwenyezi Mungu akithibitishe kwenye masikio yenu. Kitu hicho kilete faida kwenu na kwa jamii nzima. Leo nataka kuzungumza risala. Risala hii ipelekewe banati wa ulimwengu mzima insha Allah. Kuna kitu nataka kuzungumzia kinaitwa Ghurfatul Ahzan. Hii iwe kila mmoja aliyokuwa hapa amfikishie yule ambaye alikuwa hayupo. Lakini kabla ya hapo nitoe wasfu wa mtoto wa Kiislamu anatakiwa awe vipi. Abdullah ibn Mubarak alikuwa katika safari yake ya haji. Alipokuwa anarejea katika haji, akafika njiani akakuta watu wamejikusanya kikundi, wamekaa. Akawauliza, ma sha'nukum, mna nini nyie? Mbona mmejikusanya katika kikundi sehemu hii? Wakamwambia, imraa la yatakallam illa bilquran. Hapa kuna mwanamke haneni, hazungumzi isipokuwa anazungumza kwa kutumia Qur'an. Sallu ala nabi. Niambie, sisi tunazungumza maneno mangapi kwa sababu ya kuzungumza upuuzi? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayya raqibun atid. Hutamki tamko lolote isipokuwa kuna malaika wawili wanahifadhi tamko kama lile. Na Mungu ajalie matamko yetu yawe ya kheri na ya shari atusamehe na yapukutishe mbali. Abdullah ibn Mubarak akasogea karibu. Aliposogea karibu akamwambia, sasa watu ondokeni. Anataka kumfanyia mtihani mwanamke yule, vipi anaweza akazungumza kwa Qur'ani kweli? Akamwambia, assalamu alayki ya amatallah, amani ya Mungu iwe juu yako ye amatallah. Yule mama mnajua alijibu vipi? Alimwambia, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii ni aya katika sura gani? Wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Suratu Yasin inaitwa nini? Qalbul Quran. Mtume anasema inna likulli shay'in qalban wa qalbul Quran Suratu Yasin. Kila kitu kina moyo, na moyo wa Quran ni nini? Suratu Yasin. Anasema kullu shay'in arus wa arusul Quran Suratul Rahman. Kila kitu kina bibi harusi na bwana harusi, na bwana harusi na bibi harusi wa Quran ni Suratul Rahman. Sasa anaambia salamun qawlan min rabbir rahim, kamjibu kwa Quran. Kisha baadaye akamwambia min we mama unatokea wapi? Akajibu subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sallu ala nabi. Anamwambia mimi natokea Masjidil Haram Makka, anamwambia naelekea Baitul Muqaddas. Kwa hiyo nimemaliza ibada ya hija, hii ni kama njia tunapita naelekea huko. Angalia, anajibu kwa kutumia nini? Qur'an. Akamwambia hal tarkabina naqati, je, utampanda huyu mnyama wangu ngamia? Akamwambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah. Tuseme astaghfirullah, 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 inna Allaha ghafurur rahim.
Chochote mtakachotanguliza kwa nafsi zenu cha kheri mtakikuta. Akaambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, lolote la kheri mtakalolifanya Mungu alijua. Na hapa Mungu anajua kama tuko katika kheri, na tunamuomba Mungu atubariki katika kheri hizi zidumu tena na tena. Basi yule mama Abdullah bin Mubarak akamstaajabia mama wa hali ya juu kabisa. Na hivi ndio sifa ya mtoto wa kike anavyotakiwa. Binti anatakiwa awe na akhlaki, mdomo wake usiwe mchafu. Kuna wanawake wengine watoto wadogo wakifunua vinywa vyao utafikiri moto wa jahanamu mlango wake umefunguliwa. Akizungumza utafikiri ametoka katika college ya matusi ya kutukana watu. La ilaha illa Allah. Lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghairuk. Hufika hatua mwingine kwambia wewe nitakutukana maji ya Maka yasikukoshe, nitakutukana mimi maji ya Zamzamu yasikukoshe, tena nitakutukana kama hunijui neno fulani bwana, tena na mdomo wake amekunja hivi pande. Nitakutukana masaa 2.5 sikutilie neno zuri hata moja. Unashtuka. Lakini angalia mwanamke alikuwa mwema. Basi anasema alipokuwa falamma aradat ruku, alipokuwa anataka kupanda yule dabba, yule mnyama, akakaa juu ya mnyama, kisha fasakata, yule mama akaanguka chini. Angalia, mnyama ameinuka kwa nguvu, yule mama akadondoka chini. Inna lillahi. Nini alisema yule mama? Ingekuwa wewe ungesema babu, hutaki nini nipande kwenye hiyo gari yako? Lakini angalia yule mama alisema ma asaba min musibatin illa wa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Haukukutwi msiba wowote isipokuwa una create mwenyewe mwenyewe, unatengeneza msiba ule kwa mikono yako, mitihani ile unaitengeneza, kisha na Mungu mingi anakusamehe. Kwa nini alizungumza maneno haya? Alikuwa amevaa nguo nzito, dir'un, ikamstiri yule mama. Kisha Abdullah bin Mubarak akamweka vizuri tena yule dabba. Falamma aradat ar-rukub qalat bismillah subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kumbe yule mama alisahau kusoma dua. Takbir, takbir, huwa Allahu akbar, Allahu akbar. Kila kitu kakeke taratibu katika dunia. Kulala, angalia, Mungu amejalia viumbe vyote katika dunia vinalala, lakini mwanadamu kaekewa taratibu wa peke yake ya kulala. Kaekewa kabla ya kulala atie udhu, kabla ya kulala asome dua maalum, kabla ya kulala asome Suratul Mulk, kwa sababu ndio itakuwa munis wake katika nini, kabri atakapokufa. Na kama ataleta dhikri wakati yule analala kisha akapata usingizi, malaika wale wanamwendelea dhikri ile mpaka amke. Sallu ala nabii. Na kama atakufa, malaika wale atamwendelea dhikri ile mpaka siku atakapofufuliwa. Leo hatuna zaka, hatuna udhu, hatuna mulk, hatuna chochote. Tunalala kishetani shetani, tunaamka kiwanga wanga. La ilaha illa Allah. Wapi utamwona mtume? Mzee wetu alikuwa akituambia alivyokuwa akitusomesha mimi pamoja na ukhti zangu. Mimi ni wa mwisho kwetu. Nilikuwa nimeanza kusomeshwa na ukhti zangu. Wao ndo walikuwa wa mbele. Walikuwa wanne wako mbele, mimi ndo mdogo wao nilikuwa. Alikuwa akituambia mzee, mtu asihudhurie katika majalisi hii, lazima awe na udhu. Basi mimi nilikuwa mjanja mjanja, natia udhu hapa kichwani, kisha naosha na miguu naenda kukaa. Mzee akiniona ananiambia wewe hujatawadha. Mpaka humuuliza mzee, umejuaje? Ndugu zangu anacheka, wala hawajamwambia. Lakini ukimtumikia Mungu atakuonyesha ambayo watu hawayajui wala hawayafahamu. Basi siku hiyo tuko katika jarsa yake, kitabu cha mwanzo alikuwa akitufundisha, kuna kitabu kinaitwa Bulbul cha lugha ya Kiarabu. Hiki alikuwa akituhifadhisha ile misamiati ya lugha. Basi Akatuambia, ananiambia Muhammad na wale ukhti zangu, zikipita siku 40 nyie kama hamjamuona mtume nyie si wanafunzi. Angalia, anatengeza kitu cha kuhawil kuweka mahaba ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ij'al qabrahu rawda min riyadil janna wala taj'al hufra min hufari niran. Angalia, alikuwa ni mtu masha Allah. Hivi sasa ndio watu wanatakiwa walelewe katika mazingira kama haya. Basi yule mama anasema kuwa misiba inayotukuta na mitihani kaisoma aya hii kwa sababu alisahau kusoma dua, ndio maana mnyama yule akamwangusha. Leo tunapata ajali ngapi? Kwa sababu tumesahau kusoma dua. Unaingia kiwanga wanga kwenye gari, unashuka kishetani shetani, unafikiri usipate accident, lakini anza bismillah subhanalladhi sakhara la. Mimi mshuhudia mtu mwenyewe ananiambia, nilienda katika pande za Voi katika ziara, ananiambia nilikuwa nimezungumzia kuhusu umuhimu wa dua, akasema ustadhi, mimi nilitia udhu kisha nikawa nimesali raka mbili, nikaingia katika basi na kuja Voi, ile basi yote ikavuka kile kichwa kile cha juu kile, kisha baadaye viti vyote vimetoka, mimi nimekaa pale pale kwenye kiti, watu wote wamekufa, nimebakia peke yangu. Nikitoa hivi mguu wangu naona hautoki, nikitoa mguu wangu kumbe kiatu ndo kilinifanya, lakini sikukwaruzika hata kidogo. Wallahi ndo niliamini thamani ya dua. Basi safari kaanza. Safari ilivyokuwa imeanza, Abdullah ibn Mubarak anamuuliza yule mama, anaambia, je mama wewe umeolewa? Akaambia, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, msiseme msiulize mambo ambayo hamna ilmu nayo. Basi Abdullah ibn Mubarak akanyamaza kimya. Kisha alipokuwa akitembea, Abdullah ibn Mubarak akaanza kuleta mashairi ya dini, akaambia, ya Sheikh, ughdud min sautika fa inna al-ankara al-aswat la sautu al-hamir. Sheikh, punguza sauti yako kidogo. Angalia Qur'ani namwambia, ingekuwa wewe ndio umempakia mno, nimekupakia kwenye chombo changu kisha unaanza kunipa sheria. Lakini Abdullah akawa anamsikiza yule mama kwa sababu alimuona mcha Mungu, na hii ndio heshima ya mwanamke. Mtume alikuwa akimpenda Fatima radhiallahu anha kwa sababu ya takwa yake na imani yake. Sasa nini nataka nikupige mifano ya wanawake wema jinsi walivyokuwa wamefaulu na wanawake waovu jinsi walivyokuwa wameharibikiwa. Ndio maana nikasema risala hii nataka iwafikie umma wa Kiislamu wapate nini tunataka kuzungumza leo, na nini thamani yao, na nini hasara yao inakuwa. Mungu aniwafikie mimi pamoja nani insha Allah. Basi alipokuwa wanaendelea katika safari, Abdullah ibn Mubarak akamuuliza, hali indaki aulad, je we mama una watoto? Akaambia dhukuran wa inathan. Angalia, hii ni aya katika Qur'an, au zawijuhum dhukranan, na watoto wa kike na wa kiume. Akaambia ipi majina yao? Akaambia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farajaha fanafakhna fihi min ruhina. Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Muhammadur Rasulullah. Mtoto wa pili anaitwa nani? Nani? Sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala habibi Muhammad. Akitajwa mtume sikia raha katika nafsi yako. La haula wala quwwata illa billah. Piga picha kama mtume unamuona, unamtaja naye anatabassam, akwambia naam. Ukimsalia mara moja yeye anakusalia mara 10. Rasulullah hayyun fi qulubina. Hebu kama mtu unamchukia sana, unamchukia, hebu jaribu kutia mapenzi tu kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku utajikuta mtu yule unampenda. Ukisema nampenda, kwa sababu huu ulimi unaingia katika ubongo, unashawishi fikra za kina, na fikra za kina zinashawishi na kutia nguvu fikra za moyo kuwa ukubali unampenda. Ndio unaambiwa sema nampenda. Na ukisema mtu namchukia, ulimi unachukua fikra za kina katika ubongo, kisha unahamisha unapeleka katika moyo, automatic yule mtu unamchukia. Watu wa ilmu ya psychology wanasema lianna lisanu lmar'i miftahu qalbihi, ulimi wa mtu ndio ufunguo wa moyo wake.
Mungu atujalie ndani ya nyoyo zetu na ndimi zetu awe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi angalia, yule mama anasema nina watoto hao Ibrahim, Maryam na Muhammad. Amewataja kwa Qur'an. Kisha walipofika sehemu safari ndefu, akaambia hal turidina ta'am, mama sasa chakula hiki. Akaambia inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimefunga bwana. Akamwambia unafunga uko kwenye safari? Akasema fa in tasumu khairun lakum, mkifunga ni bora kwenu. Abdullah bin Mubarak kichwa kikamuuma, akasema kweli mara hii nimekutana na mwanamke wa kisasa. Sasa walipokuwa wamefika nyumbani, imefika muda wa magharibi sasa kutaka kufuturu, akawaita watoto wake kwa Qur'an. Anasema akasema leo sasa huyu mama nitampata. Kuna aya inamtuma mtu marikiti aende akachukue iftari. Kuna aya nenda akachukue futuru na nini tuje kufuturu. Lakini angalia, ilipofika muda magharibi, jua limezama, akachelewesha kidogo. Kuna kitu kinaitwa ihtiyat katika fiqh, kuna kitu kinaitwa ihtiyat. Ni nini? Mfano jua limezama na muda wa kufuturu umekaribia, usifanye haraka ile ukafuturu moja kwa moja, kwa sababu usije wewe ukala kabla ya nini, ya time. Unatakiwa uongeze kidogo ili usije ukabatilisha saumu yako. Kivipi? Mfano mtu anatakiwa atie udhu mpaka hapa, sio? Au sio? Sasa hutakiwi kutia udhu mpaka hapa, unatakiwa utie udhu mpaka hapa ili kuongeza sehemu, maana ukitia mpaka hapa wengine unaweza ukatia mpaka hapa, na wanawake wengi inakuwa wazito huku. Siku moja mtu alikuja kwa babi yetu kabla ya hapo yule mtu alirudi kwenye safari. Aliporudi kwenye safari, ikawa amemkuta mke wake anataka kusali. Akamwambia, mke wangu usisali, nipikie chai kwanza. Mwanamke akamwambia, niko kwenye mswala mume wangu. Yule mwanaume akamwambia, wallahi ukisali si mke wangu. Mwanamke akasema, swala na mume kwani bora nini? Mwanamke akaswali. Alipokuwa ameswali, jamaa kwa kauli aliyotoka si mke wake. Akasema, mimi mke wangu nampenda, itakuwaje na kesha sali na nini? Itabidi baada hasira kumshuka, akaenda kwa mzee mmoja. Kuna sehemu Zanzibar kunaitwa Pemba, ndio kilipotokea kisa hiki. Alipoenda akamweleza Sheikh, bwana mimi mke wangu nimemwambia hivi na hivi, talaka ishatokea nini? Wanachuoni wote wananiambia talaka ishatokea. Akaambia nenda Unguja, kuna mzee fulani kule, shekhe yuko katika sehemu anaitwa Mbuyu Pacha, yeye ndo anadarsisha, ndio mzee wetu, babu yetu. Nenda kamwambie masaili haya. Akatoka kafunga safari mpaka kule. Alipofika jopo la wanachuoni wakakaa, akaulizwa, vipi Sheikh Uthman? Huyu kasema mke wake hivi akipika chai keshaachika. Je, talaka imetokea haijatokea? Talaka haijatokea. Wanachuoni wakapiga kelele, vipi talaka haijatokea? Na kamtamkia na nini na nini, akaambia haijatokea. Itabidi ikawa mushkil. Wakakusanywa pale wanachuoni, akasema mwiteni huyo mwanamke. Akaletwa huyo bibi mwenyewe na yule mume akaletwa, akaambiwa wewe umemwambia vipi huyu? Akasema mimi nimemwambia ukiswali na mimi hujanipikia chai si mke wangu tena, talaka ishatokea. Akaulizwa vipi talaka ishatokea? Wanachuoni wakajibu talaka ishatokea. Na yule mwanamke kakasirika, akasema mimi nishachoka naye, kishaniacha, kishaniacha, anapiga kelele. Basi shekhe akamwambia mwiteni huyo mama. Mama akawekwa mbele, akaambiwa chukua maji ya udhu uanze swala yako. Yule mama akaanza kutia udhu. Nyie mnafikiri mimi sijui kutia udhu? Akaanza kuweka udhu, ametia kichwani, mikononi. Sasa alipofika mikononi, unajua nguo za kina mama zinakuwa ndefu, akatia udhu mpaka hapa, kisha akainuka akaswali. Akawauliza wale mashekhe, huyo mama kaswali au kafanya mchezo? Mashekhe wanatizamana, Akasema huyu kafanya mchezo hajaswali. Akaulizwa, wewe mama, kila siku ndio unavyoswali? Akasema ndio hivi hivi. Akasema sasa huyo kaachika hajachika? Mashekhe akasema hajachika kwa sababu hajaswali. La takbalu salata bighairi wudhu, haikubaliki sala bila nini? Ya udhu. Kwa hiyo udhu wake ulikuwa hujakamilika. Jamaa akachukua mkewe akarudi nyumbani. Lazima utumie, usifutu tu masala vu vu vu, utaamal vizuri. Basi yule mama ilipofika magharib, anataka kuwatuma watoto wake futari, alisema ibathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayuha azka ta'ama. Hii ni aya katika sura gani? Suratul Kahf. Ibathu ahadakum, mtumeni mmoja wenu, biwariqikum, na hii pesa aende katika mji, liandhur ayuha azka ta'ama, ataangalie nini sisi chakula. Maneno haya alisema Talmikha kumwambia kina Maximilianus ili aende wakaletea chakula. Yule wakamletea chakula, mama akafuturu, akafungua muadhin. Baada ya kumaliza kula, anasema irtajaa galila, akalala. Irtajaa manake kulala kiubavu ubavu katika lugha ya Kiarabu. Alipolala yule Abdullah bin Mubarak anaambia yule mama, ma sha'nuki, una kitu gani mama, mbona umelala? Akamwambia wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Anasema namuona Sayyidina Asia, namuona Sayyidina Fatima, namuona Sayyidina Khadija wanakuja kunipokea, roho yangu ndio inatolewa. Sallu ala nabi. Anaambia nakufa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule mama akafa. Sasa wakamzika. Alipomaliza, Abdullah ibn Mubarak anawauliza watoto wake, mama yenu ana siku ngapi hajazungumza maneno ya kawaida? Wanasema 40 sana, miaka 40 mama yetu hazungumzi isipokuwa kwa Qur'an. Abdullah ibn Mubarak siku hiyo akamuota yule mama katika usingizi, katika ndoto zake, akamuuliza ya amatallah madha faala Allahu biki, ewe mama, Mungu kwa ujira wako ulikuwa ukizungumza kwa Qur'an, nini kakulipa? Akaambia innal muttaqin, hakika ya wacha Mungu, fi mag'adi sidiqin inda maliki muqtadir, fi mag'adi sidiqin inda malikin muqtadir, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Taamal hii aya, hebu zingatia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika ya wacha Mungu kike na kiume, Mungu ataweka katika mabustani ya pepo, wa nahar, na mito ya tende, ya asali, ya nini, kila kitu. Tena fi mag'ad sidiqin inda malikin muqtadir, au ndio makao ya ukweli, sio ya kukaa na kuondolewa. La, sallu ala nabi. Niulize mpaka hapa ndugu zangu, mumefahamu? Mumeelewa mwanamke akiwa mwema mwisho wake nakuwaje? In kana lil umri baqiya, ikiwa katika umri wangu umebakia sasa hivi kuendelea, tuhawil sasa kutoka katika wanawake wema tumefahamu, njoni katika wanawake wabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Sallu ala habibi. Basi Mtume amemtukuza mwanamke. Kana al-arab qabla al-islam mushrikin ya'buduna al-asnam wa yuqaddisunaha wa kanu yaqtuluna awladahun khashyata al-'ar wal-'ayb wa kanu yudfinuna banatihim wa hunna hayyat. Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni washirikina.
Vipi? Yaabuduna al-asnam, wakiabudia nini? Wayugaddisunaha, kisha wakiatukuza masanamu yale. Wakanu yaktuluna auladahum, walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike. Wayudfinuna banatihim, wakiwazika mabinti zao. Wahunna hayat, na wao wako hai. Umar ibn al-Khattab alikuwa anaonekana kuna muda anacheka sana na kulikuwa kuna muda analia sana. Akaulizwa Umar, kwa nini kuna muda unacheka sana? Akasema, nakumbuka kuna mambo katika ujahilia nikiyakumbuka yananifurahisha sana, na kuna mambo katika ujahilia nikiyakumbuka yananiliza sana. Akaulizwa, yapi? Kipi kinachokuchekesha sana ukikumbuka katika ujahilia? Anasema, nikikumbuka katika ujahilia, siku moja nilikuwa nasafiri, safari ilikuwa ndefu, lakini nikaamua nitengeze Mungu wangu watende. Atengeze Mungu wa nini? Mungu na create mwenyewe kwa mikono yako. Anasema nikamtengeza Mungu mzuri, tende zile rutab za Madina, Mungu akawa kisawasawa. Anasema tulipokuwa njiani sasa, safari ndefu, anasema nikasisi njaa, nikamwambia Mungu nataka chakula. Sisi tunapokuwa na njaa tunamuomba nani? Au sio? Akaambia Mungu nataka chakula. Mungu hajajibu kitu. Akaambia, sikiza Mungu, nataka chakula. Shahada mara hizi tatu, kama hujaniletea chakula nitaanza kukula wewe. Mungu anapewa idhari, la haula wala quwwata illa. Sahaba wakaanza kucheka. Basi anasema alipotembea akaona Mungu aleti chakula, akaanza kumkata ule mkono ndini, akaanza kula. Wakatembea nusu ya pili, akakata mkono wa pili. Mwisho anasema natahamaki, nafika kule na Mungu kitovu tu kimebakia, Mungu wote keshaenda tumboni. Anasema haya nikiyakumbuka yananichekesha, na chengine nikikukumbuka kinachoniliza. Anasema mke wangu alikuwa amejifungua mtoto, yule mtoto mpaka amekuwa mkubwa, na mimi nilikuwa na hasira. Mtoto wa kike anapozaliwa tunamuua, khashyat al-ar wal aibu, kuogopa fedheha na aibu. Anasema yule mtoto amekuwa kuwa, siku moja nikaingia ndani nikamchukua yule mtoto kwa nguvu, kitoto kinacheka na mimi na babake. Mimi nikamweka kando, nikawa nachimba shimo. Angalia, anasema nachimba mwenyewe shimo. Nilipokuwa nachimba shimo lile, ndevu zangu zile zilikuwa zinaingia michanga, kile kitoto kinakuja kinanipangusa michanga. Pole baba, pole, kinanipangusa. Kumbe hajui shimo lile anachimbiwa kutiwa yeye. Anasema baadaye kumaliza, nikakichukua kwa nguvu, nikakilaza chini, nikakifukia. Nakumbuka ile tabasamu yake, wallahi ndio inaniumiza. La haula la quwwata illa billah. Leo watoto wa kike mmepewa heshima, ikubalini heshima hii. Anaonekana sahaba msikitini analia, analia, analia kila wakati, analia, analia tu. Alipokuwa akilia mpaka Mtume anamwambia, wewe nini, mbona unalia tu kila wakati? Anaambia, ya Rasulullah, nakumbuka mambo katika ujahilia, nikiyakumbuka mambo hayo yananifanya nilie. Mtume anamwambia, tuelezee, tuelezee. Anaambia, ya Rasulullah, nikikuelezea lazima mtanipiga hadi mie. Mtume anaambia, amefutwa yote yalikuwa yamepita katika ujahilia. Akaambia, tupe hadithi, hadithna. Anasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa napata watoto wa kiume kila wakati, na mimi nilikuwa napata watoto wa kiume. Siku moja mke wangu akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito akajifungua mtoto, lakini mimi nilikuwa katika safari na nilikuwa nachukia mtoto wa kike. Anasema msichana yule akachukuliwa akalelewa katika mji mwingine wa kando huko, akalelewa. Mimi nimetamata katika mji ule, naishi furaha na nini. Sasa anasema baada ya miaka 8 au miaka 10 kupita, niko nyumbani nikamwona mtoto wa kike mkubwa ameletwa. Mke wangu nikamuuliza, man hazihi, huyu ni nani? Wakasema huyu ndio mtoto yule ambaye ulikuwa uko safarini umeondoka, ndio mtoto wetu kishakuwa mkubwa sasa. Anasema nikasikia khajal, kuemewa. Ha, mimi na mtoto wa kike? Anasema katika mji ule aliokuwa akiishi mtoto wake ndo alikuwa mwanamke peke yake, watoto wengi walikuwa shaua wauawa. Anasema mke wangu akahawili abakie, nikastahamili. Lakini anasema kilichoniumiza zaidi, wakaja watu kuja kumposa binti yangu.
Ikawa ndo aibu zaidi, watu wakaniambia tumekuoa, umeona, tumekuoa. Anasema ikawa inaniumiza, inaniumiza. Anasema imekaribia sasa siku ya ndoa, nikamwambia mke wangu, mfungie huyu mtoto nguo zake na vitu vyake, nataka kumpeleka badi ya kwenda kuwaona wazee wake katika majango akawatembelee. Anasema mke wangu nikamuona amekuwa mnyonge, kana kwamba amehisi kitu tayari kinatokea. Banat, mwanamke ni mkubwa sana, mtoto mkubwa, keshafika kuposwa, harusi imebakia siku chache. Anasema akamchukua binti yule akampakia katika farasi wake na mizigo. Anasema wakatembea, mtoto anatabasamu, anaambia baba, vipi tunaenda kutembea wapi? Anaambia tunaenda kutembea katika majabali kwenda kuwaona wazee wako na nini. Anasema mpaka tukafika sehemu ya ghaba, sehemu kama msitu, nikaona bir, kisima kikubwa sana. Nilipoona kisima kile, tukasimama, wanazalna, tukateremka katika daba yule mnyama wetu. Mtoto akachukua maji kidogo, akasema baba kunywa. Angalia kwa mapenzi, mtoto anampenda baba yake, anampa. Basi yule baba ameinamia kama hivi, yule sahaba anasema nafikiria mtoto nataka nimuingize ndani ya kisima. Anasema nikafikiria mtoto tumemlea mpaka amekuwa mtu mzima, tumekuja tumefuata kheri, anataka kuolewa, leo na nguvu zote hizi nimuingize humu kwa ujahili tu. Mtume anasema aliinuka, marat wajhu, sura ya bwana mtume ikapiga rangi. Mtume alikuwa na watoto wangapi wa kike? Watoto wa kike wangapi? Wanne, wanane. Watoto wa kike mtume alikuwa nao wanane. Mtashtuka, wanane, na sisi tumezoea wanne au watano. Wanne min sulbi, wanne amewatoa katika mgongo wake mwenyewe, wanne ametoka watoto wa Ummu Salama, watoto wa kike kina Baraa, kina Salama. Hao walikuwa mtume analea banati wanane ndani ya nyumba yake. Wanne amewazaa mwenyewe katika mgongo wake, wanne amewalea mwenyewe. Kama mzee wetu Sheikh Salim, nyewe ni watoto wake, ama sivyo? Na mashekhe wetu nyewe ndio watoto wao. Ni hivyo sasa. Sasa mtume akawa anajua thamani ya banat, akabadilika sura yake, akamwambia madha baada dhalik, nini baada ya hapo? Anasema nilipokuwa nimefikiria roho ya ubinadamu ikarudi. Ilipokuja roho ya ubinadamu, anasema nataka kuondoka na mtoto wangu, akanijia Ibilisi akasema, ala, we huoni kule watu wanakudhalilisha, wanakuambia tumekuoa hivi, mwanamke huyu ana maana, huyu mwanamke kazi yake anasubiri watu wakifalie tu, hana thamani yoyote. Tena angalia, umeacha kazi zako huko, ushafika hapa, ushakula ng'ombe mzima, mkia tu ndo ashindwa, mtie. Anasema nikageuka kwa nguvu zote, nikamshika yule mtoto miguu yake hivi, nikamning'iniza, kisha nikamtumbukiza ndani ya kisima. Mtume anaonekana analia. Anasema baada kumuingiza ndani ya kisima, nikakaa kando, kana ufakir kaifa arji, kaifa abda, madha akulu li ummiha. Anafikiria vipi nianze, vipi nitasema kumwambia mama yake. Anasema fasami'tu hatif, nikasikia sauti inasema, ya abi wallahi saashku amama rabbi, ya abi wallahi saashku amama rabbi yawma alqiyama limadha qatalani. Baba, nitakushtaki siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini umeniua? Anasema sauti ile kila siku inanipitia katika moyo wangu nikikumbuka aya wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat, pindi wale watoto wadogo wataenda kuulizwa siku ya kiyama, kwa dhambi gani nyinyi mmeuawa, kwa kitu gani nyinyi mmeuawa? Mtume akasema wallahi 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 wallahi, lau kama Mungu angekuwa hajasamehe yale yalopita ujahilia, wewe wa mwanzo ningekushika, ningeanza kukutekelezea hadi. Hii nimetaka kuonyesha mfano wanawake wema tayari mmewafahamu, au sio? Na wanawake thamani yao katika ujahilia mmefahamu tayari, eh? Sasa nimalizie Ghurfatul Ahzan.
Ghurfatul Ahzan, hii ni zawadi kwa kila mwanamke ambaye atakayenisikia. Kule Masri kulikuwa kuna mraatan saliha hasanawat, mwanamke mtoto ameanza kusomeshwa mambo ya dini kama haya na mambo yake ya skuli, yuko boarding anaishi, akalelewa akalelewa mpaka Mungu akamjalia binti yule alikuwa mutahashima, yani mwanamke alikuwa hijabu kila wakati, yuko vizuri sana. Mwanamke yule Mungu alimruzuku binti yule. Hii habari nakupeni, ameandika mwenyewe kitabu chake, ametunga, amesema risala hii iende kwa wanawake wote wa Kiislamu, mabinti, banati wote. Anasema mtoto yule akafikia mpaka daraja ya university, anamaliza sasa masomo yake ya juu, yuko semester ya mwisho kumaliza first degree yake. Anasema nilipokuwa nasoma watu walikuwa wakiniheshimu kwa sababu mimi mwenyewe niliweka heshima katika maisha yangu. Anasema siku moja inda finai jamia, nilipokuwa natoka nje ya university college, faraaitu shabban wasiman, nikamwona kijana handsome boy. Wasiman katika lugha ya Kiarabu ni mwanaume mzuri anavutia. Anasema wakana yabtasim, yule kijana akawa anatabassam, kaannani yaarifuni, kana kwamba ananifahamu. Tupo pamoja? Anasema katabasam. Sasa nikawa navuta picha, huyu wapi ananijua, huyu wapi ananifahamu. Anasema nilipokuwa natoka sasa, nimebeba mkoba wangu naelekea nyumbani, yule kijana akanambia assalamu alaykum, nikamtikia wa salam. Basi anasema nilipomuitikia akanambia hujambo. Anasema fasammaitani bismi, akaniita kwa jina langu. Anasema nikazidi kustaajabu, bila shaka huyu atakuwa ananifahamu. Akanambia ingia katika gari yangu, wewe hufai kutembea kwa miguu. Anasema niingie katika gari yako kif vipi? Ananiambia ingia nikusaidie nikupeleke mpaka nyumbani. Angalia mwanamke alikuwa roho yake imetulia, kaambia basi inatosha, shukra, Mungu akubariki, mimi nayo nauli naweza kuingia katika matatu nikarudi nyumbani. Sallu ala nabii. Niambie, ungekuwa umeambiwa wewe ungesema oho, safiri wa bure wenyewe. Lakini angalia mambo yanaangaliwa mwishowe. Anasema fikiria vipi utaingia kabla hujatoka. Usifikirie kuingia tu, kuingia rahisi, kutoka kuna shida. Basi anasema nikaondoka nikaelekea nyumbani. Fil yaumi tali, katika siku iliyokuwa imefuata tena, anasema natoka tena fi finai ljamia faraaitu, nikamwona tena shaban wasiman, tena tabasamu yake imezidi maratain, ay karratain, mara mbili imezidi. Kama jana alicheka mdomo wa juu tu, alicheka siku ya pili mpaka ukawa unaona ufizi. Unaweza ukaenda sehemu ukamkuta mtu anacheka, ukawa hujui anacheka nini, basi na wewe pia ukacheka. Anacheka tu na wewe ukacheka, au unasemaje? Na unaenda ukaenda sehemu nyingine ukaona lia, basi ukamwona mtu naye ukalia. Hii ndio maumbile ya binadamu. Ndio maana siku moja kulikuwa kuna mzee mmoja, yule mzee ameletwa barua, mtoto wake yuko nje anasoma, akaleta barua. Basi yule mzee hajui kusoma maskini, na mke wake hajui kusoma, itabidi akaenda kwa jirani. Walipoenda kwa jirani wakamwambia tusomee barua hii. Jirani alipopewa ile barua akaanza kulia, akaanza kulia. Alipokuwa analia, baba yeye akalia kushikilio, akaangusha kilio, na mama akaona oho, hapa kaliki, wacha ya kushikilio. Nyumba nzima akawa analia. Sasa akaja jirani wa pili akaambiwa nini mnalia, akapewa barua. Alipofungua ile barua akaanza kulia, kijiji kizima sasa kikaa kinalia. Sasa kukawa kuna mtoto anatoka huku kasoma kidogo, akapewa ile barua akaisoma, akawa anacheka. Watu wa kijiji wakastaajabu, huyu anacheka, na wao wakaanza kucheka, wakacheka kijiji kizima. Sasa wakaulizwa kwa nini huyu mwanzo alikuwa analia? Akasema mimi bwana mzee ulivyokuwa umeniletea hii barua sijui kusoma, sasa nikalia kwa nini sijui kusoma. Hichi ndio kilikuwa kinaniliza, kwa nini sijui kusoma, sio chochote. Sasa na yule alikuwa anacheka akasema alhamdulillah, mimi nacheka barua hii nimepewa, Kwa sababu watu wengine wanajua kusoma, mimi mwenyewe ndo jahili mrakab. Watu walalia weka wanalibadilisha taratibu. Kwa hiyo barua ikashindwa kusomewa. Sasa watoto tusomeni. Kusoma mali sana, kusoma muhimu. Haruna Rashid siku moja asubuhi anatoka, alipokuwa akitoka akamwona katoto kadogo kina umri miaka 7 kinacheza. Mtoto alipokuwa anacheza, Haruna Rashid akamwambia, wewe mtoto unasoma madrasa? Akasema naam, nasoma madrasa. Akamwambia unasoma sura gani katika Qur'an? Akaambia inna fatahna laka fathan mubina, nasoma inna fatahna. Haruna Rashid akafurahi kweli, mtoto mdogo kwa inna fatahna. Akaambia unasoma kwa ustadhi gani? Akaambia nasoma kwa ustadhi fulani. Basi ilipofika saa 3 asubuhi, Haruna Rashid akafanya ziara kwenda kumtembelea ustadhi alomuona mtoto huyu alomtengeneza mpaka amefikia namna hii. Basi alipofika akamwambia ustadhi, kile kitoto akakiona kiko pale kinasoma. Akamuuliza, huyu mtoto uko sura gani? Ustadhi akasema huyu mtoto yuko Abasa watawalla. Haruna Rashid akastaajabu, kitoto kidogo kina miaka 8 kinazungumza urongo, akifika 18. Haruna Rashid akamwambia simama, kumi ya walad, simama. Mtoto akasimama hivi kama jeshi. Akamwambia wewe mdogo unazungumza urongo asubuhi. Akamwambia mimi sijakudanganya bwana. Angalia nampinga rais, mimi sijakudanganya. Akamwambia wewe si umeniambia kwa Abasa watawala? Ambia ndio. Wewe unafikiri asubuhi asubuhi nikusomee sura alogombezwa mtume? Si nuksi hiyo. Lazima nikusomee inna fatahna, sura ya kufurahisha mtume. Akaona da, huyu mtoto dhakiyun dhakiran, ana akili kali. Basi aliingia mkono mfukoni hivi, akatoa mapeni akatunda, au akatoa akampa. Alipompa yule mtoto akaziangalia zile pesa. Alipoziangalia mtoto akaanza kulia. Analia. Haruna Rashid akastaajabu, wewe ukipewa pesa utalia utacheka? Utacheka. Mtoto analia. Sikiliza. Haruna Rashid akamwambia kwa nini walia? Na umepewa pesa ufurahi. Anasema hizi ulionipa pesa hizi nikaja nyumbani baba atanipiga. Atamwambia mwambie kakupa Amira al-Mu'minin Haruna Rashid. Akamwambia kabisa ndo atanipiga. Akamuuliza kwa nini atakuja babako? Akamwambia kidogo hizi, mtu mkubwa utoa kikubwa. Unanipa pesa kama hizi Amira al-Mu'minin? Wewe mkubwa toa kikubwa. Haruna Rashid akaona huyu mtoto akili yake kali, akaongeza. Baada ya kuongeza kisha akamwambia nini nikuongezee mtoto? Nini unataka haja yangu? Ingekuwa wewe ungesema nataka nitengeze flat, nyumba kubwa, sijui hiki, nguo nini. Sikiza mtoto akili yake alisema mimi ninachotaka kwako, nikitaka kuonana na wewe muda wowote tuonane. Hakuna thamani mtu kama ukitaka kuonana naye kuonana naye. Leo nyinyi mnatuona tuko hapa na mzee wetu, lakini nafika siku mtatutamani iwe ngumu kupatikana. Patiliza leo uwe paji yangu na uwe pejue, sisi kukuwepo sote hapa, patilizeni. Furahini leo kutamani kusikia sauti yetu, lakini itafika siku tutataka kusikizana sauti tukosekane, aidha kwa hali au hali nyingine. Kila siku jali uwepo wa mwenzako. Sallu ala nabi. Akamwambia mimi ninachotaka Haruna Rashidi, muda wowote ninapotaka kuonana na wewe nionane. Akamwandikia barua na alama yake. Masiku miongoni mwa masiku yamepita, ile mtoto baba yake alikuwa hajui kusoma, hajui kusoma kilichoandikwa. Basi pakaandikwa sehemu haparuhusiwi kujisaidia haja ndogo. Yule mzee akaenda akajisaidia pale, hajui kusoma. Baada ya kuwa hajui kusoma, sasa wakaja askari wakamshika. Walipomshika wakampeleka ndani. Yule mtoto yuko shuleni madrasa, anasikia babake kashikwa. Angalia mtoto mdogo wa miaka 18, miaka 8 anapekwa habari ya kuweza kumsaidia nani? Babake. Leo mtoto ana umri miaka 18 au 28 hapewi habari ya mzee wake, kwa sababu hana adabu, hana heshima kamili katika vitu vya upuuzi. Mtoto akatoka mbio, angalia anajali. Na nyie mnatakiwa muwapende walimu wenu, wazee wenu wote. Al-ustadhu Abu Ruhi wa Sullama Nagati Ustadhi ndo baba wa ruhu yangu na ndio ngazi ya kufaulu kwangu. Wala afalu ma udhihima, wala sifanyi yenye kuwaudhi, wala usiu dhanna bi, na wala siwadhani dhana iliyokuwa mbaya, siwadhani kabisa. Huyo ndo mwalimu wako. Leo tunaishi vipi na walimu zetu? Nakumbuka shairi hizi nazisoma mara ya mwanzo ilivyokuwa kule Mambrui, nilivyokuwa nasoma katika akhlaq. Na nyinyi mnatakiwa mwapende walimu, mashekhe, maulama, wazee wote. Basi mtoto akaenda nyumbani mbio, akachukua ile karatasi, akafika mpaka kwa Harun ar-Rashid. Alipofika kwa Harun ar-Rashid, Harun ar-Rashid yuko ndani, askari wakamzuia yule mtoto. Walipomzuia akaingia ndani, akatoa ile karatasi. Askari wote wakamwambia, mtoto mkubwa akapitishwa. Harun ar-Rashid alipomwona mtoto akasimama. Angalia, Harun ar-Rashid anasema mimi nimesimama sio kwa sababu ya umri wako, kwa sababu ya ilmu yako. Kwa sababu ya ilmu yako Amir al-Mu'minin anasimama. Akaambia mahalan ya Amir al-Mu'minin, ijlis. Akaambia kul madha turid, ma hajatuka, kul naqdhiha laka mahma kanat, una haja gani tukikidhia. Angalia mtoto mdogo anamkimbilia kwa sababu ya elimu yake, nini tumfanyie? Kama alivyokuwa na Ibn Abbas. Akaambia mzee wangu ameshikwa, kwa hiyo nataraji wewe uweze kumsaidia. Ameshikwa katika jana, anasema katika listi ya jana watu usiku. Akataja jina la mzee wake, akatolewa seli, mzee amechoka. Harun ar-Rashid akazungumza neno lilikuwa baya kidogo, akasema angalia, Mwenyezi Mungu amejalia mtoto amesoma, baba hajasoma. Lakini mtoto alikuwa anataka kumuinua mzee wake, na hii ndio sifa. Mtoto kila siku anatakiwa amuinue mwalimu wake, amuinue mzee wake kwa hali yoyote, kwa sababu asingefika kama si yeye. Akamwambia Harun ar-Rashid, umekosea, baba yangu sio mjinga, lakini mjinga baba yake baba yangu, yani babu yangu ndo mjinga. Kamuuliza limadha, kwa nini? Anasema baba yeye sio mjinga, angekuwa mjinga asengenifundisha mimi elimu, lakini baba yake baba yangu yeye ndo mjinga, kwa sababu yeye hajamsomesha baba. Yeye angemsomesha baba, yeye ndo mjinga. Basi yule baba alifurahi, na siku za usoni yule mtoto akawa kiongozi mkubwa. Hii ndo akili inatakiwa. Basi yule binti anasema mara ya tatu anatoka tena fi finai jamia, akamwona shaban wasiman, yule kijana yuko pale nje amekaa. Akamwambia ma hajatak, we kijana, nini unataka? Nini kwangu unataka? Mnajua yule kijana alimwambia vipi? Sikizeni watoto. Aliwaambia laqad hayatu nafsi ilaik, nakupenda, nakupenda we mwanamke. Anaambia wewe, anaambia maneno hayo, wewe ungeambiwa nakupenda kupenda, ungeweza kutoa mingine. Shetani huyo. Anayekupenda hakuti kichochoroni, anayekupenda analeta taarifa nyumbani. Ukimwona mtu anakuta kichochoroni, ujue huyo shetani. Tena dhiibul basharia, kavaa ngozi tu ya binadamu, lakini hilo shetani hilo. Anakuita chochoro, huyo shetani. Zamani Lamu hii coast yote ilikuwa ina alaka, ilikuwa nchi moja mpaka Zanzibar. Mfalme wao alikuwa ni mmoja. Kulikuwa kuna mzee anatoka Lamu, siku nyingine anaenda Zanzibar. Akifika Zanzibar anawaambia watu wa Zanzibar, mimi na binti yangu nzuri, akhlaki yake nzuri, hatoki nje, halini. Anawasifia watu kuhusu mtoto wake wa kike. Anasifia watu kuhusu mtoto wake wa kike, uzuri, anamsifia mpaka watu wa Zanzibar wakafurahi, akasema wallahi sisi itabidi mtoto wako utuozeshe kwa sababu ya sifa ulizotuambia kwa kijana wetu. Mzee akasema hakuna tabu. Basi mzee yuko Zanzibar. Siku hiyo yule mtoto yuko nyumbani kwao na mama yake, akamwambia mama, shoga yangu amekuja, nataka twende harusini. Yule mtoto wa kike mama yake akamwambia usiende mwanangu, babako hayupo nani. Akamwambia mama, mara moja tu. Mama moyo wake mwepesi akamkubalia mtoto wake. Akatoka na rafiki yake kwenda wapi? Kwenye harusi. Walipofika kwenye harusi, kuna vile vingoma na vinini. Yule mwanamke kumbe ana boyfriend wake. Wakakaa wanazungumza, yule mwingine mpole maskini kaka kando ameinamia chini na hivi. Basi na yule akatokea mwanaume mwingine, rafiki yake yule mwanamke, Akamfuata yule mtu, akamwambia fuata, zungumza naye. Akanampigisha story. Mwanzo wa mambo inaanza mdomo. Mdomo kila kitu ndio unasababisha. Mtu akitaka kununua pombe anatumia nini? Mdomo. Akitaka kufanya mambo machafu ya aina yote anatumia nini? Mdomo. Akaambia vipi umekaa loneliness na nini, tuzungumze kidogo, tuzunguke. Anambia ah, inatosha na nini. Sasa harusi siku ya pili, mama akawa na shoga yake akamkaribisha yule kijana. Sasa akawa kishazoeana na yule msichana, mtoto wa kike. Mama hajui. Yule baba anatoa sifa tu kimke, mtoto wangu wa kike hatoki nje na hivi na hivi. Basi ikawa siku ya tatu harusi ndio inakaribia kumaliza, yule mwanamke ikawa kishaingia ndani ya moyo wake. Unajua kitu nimekwambieni, mtajeni sana Mtume. Ukikitaja sana mwisho kikaingia ndani ya moyo. Itaingia ndani ya moyo. Na kwa sababu yule kijana anakariri sana, anakariri sana, mwisho akaingia ndani ya moyo. Sallu ala nabi. Alipoingia ndani ya moyo, yule bwana akamlazimisha mwanamke wafanye tendo la kutikisha arshi ya Allah. Wakafanya tendo baya la zinaa. Unaweza ukafanya zinaa siku moja, ndio sababu ya kupata shida umri wako mzima. Siku ya mwanzo pengine leo utakaojaribu ndio siku ya kushika mimba wewe. Yule mtoto alipofanya jambo lile ndio siku ile ile alioshika ujauzito. Akarudi nyumbani mnyonge, hali yake si kawaida, kwa sababu kishaingia kitu katika mwili wake, inabadilika hali. Angalia mwiba tunapokudunga, si ndio? Unajua mwiba eh? Kwa hiyo una raha tena wewe, mguu unasikia unakuma tena mguuni, lakini upati usingizi. Au umeona sasa, niambie, kuingia mtoto ndani ya tumbo utasikia raha? Akasikia mabadiliko yule mtoto. Imeenda siku, babake akapokea furniture sijui na vitu nini kule, mahari yashatolewa, akamjulisha kwa watu wa majahazi, kumwambie mama kuna mume anakuja na nini. Mama anamuona mtoto wake ameanza kutapika tapika, mbona hayuko katika hali ya kawaida hivi, anavaa nguo zile za kustiri. Mwisho akamwambia mama, mwanangu, mbona nakuona umebadilika? Mtoto hataki kusema, hataki kusema. Mwisho akamwambia mama, nina mimba. Maskini mama alianguka chini na mafanicha anayaona mlangoni, mtu wa kuposa amekuja. Pale pale yule mama akaanguka chini akafa kwa kusikia uchungu. Watoto wa kike, msiwadhalilishe wazee wenu. Wazee wenu wanakusomesheni kwa shida, msiwadhalilishe walimu zenu, chungeni heshima zenu. Anasema na yule baba, vitu vishafika mlangoni na kila kitu pale. Baba anakuja kwa furaha, baba anarudi nyumbani, mama tayari ameshakufa kwa uchungu. Anamkuta mtoto wake analea ujauzito pale, na yeye kishawaelekeza watu mtoto wake mwema na hivi na hivi na hivi. Anaambia, mwanangu umeniaibisha, mwanangu umeniaibisha. Baba naye kwa uchungu na presha zikampanda pale pale, akaanguka chini, maskini akafa. Mtoto unaua wazee wako. Baada ya kufa mtoto sasa dunia imemzonga, hajui aende wapi. Akaja yule kijana aliokuwa na babake aliokuwa akishaposa, akauliza hii ndio nyumba fulani tulofahamishwa na nini na nini? Akasema hii sio, wala hakuna mahari alokuja. Mtoto wa kike anasema hayo. Wale watu wa Zanzibar akasema sawa, kama ni hivyo na sisi tushatoa sadaka kile tulokuwa tumetanguliza. Mwanamke akaona dhiki, baba amekufa, mama amekufa, akakaa ndani analia analia. Umefika wakati wa kuzaa sasa, kujifungua peke yake, anapiga kelele, anatoka damu, maskini akazaa mtoto. Mtoto alikuwa ni wa kike. Basi anasema kisha baadaye akajifunga kibwebe kile cha mgongoni, akaenda mpaka sehemu ya bahari. Alipoenda sehemu ya bahari, kwa machungu ya kufikiria jinsi alivyoua wazee wake kwa shahwa ya dakika moja tu, anasema akajitupa kwenye maji na mtoto mchanga. Alipojitupa kwenye maji kwa uchungu, nini kilichotokea? Anasema kuna mtu sasa na jahaza na mwanamke, kitu kama kinaendea juu hivi. Kuangalia akamkuta mwanamke na mtoto, akamsaidia mbio. Akamwambia, niambie siri yako. Anaambia, nitakwambia siri, nitakwambia siri, lakini siri hii nataka uwafishie watu wote, wanawake, mabinti, banati. Akamwambia, mimi familia yangu ilikuwa hivi, wazee wangu. Akahadithia kisa kama hichi nilicho kwa nimekuelezeni.
Yule mwanamke alipomaliza kutoa kisa kile akafa. Yule bwana akamchukua mtoto akamlea. Angalia natija. Lakini huyu mtoto wa kike Masri alikuwa ni mwanamke, alikuwa na msimamo. Akamwambia, sikiliza we kijana, in lam taadab saashku ila iyalati, ukiwa hujafanya adabu na mimi na heshima, nitakushtaki kwenye familia yangu. Na Masri ukiwa umemshtaki mtu kwa tabia hiyo mbaya anafungwa. Basi anasema inqata, ikakatika ile mawasiliano baina mimi na yeye. Ilivyokatika mawasiliano yale, anasema imepita mwezi mmoja sasa. Siku hiyo niko ndani, nikaona simu yangu inaita, taranna, inaita simu. Kuangalia, napokea, naona namba ngeni. Hizi simu zina matata makubwa hizi. Hizi simu shetani mkubwa hizi. Hizi simu zina mambo machafu. Simu mbaya zinaharibu. Mtu utamkuta usiku mzima anazungumza kama kobe. Nini Sheikh? Tunadanganyana kwa simu. Basi anasema kupokea simu, nikamuuliza man anta, wewe nani? Anaambia mimi ndio yule kijana ambaye nilikuwa nakuja mlangoni shuleni pale na nini nakusubiria na nini. Kaambia la, una haja gani? Akaambia nataka nakwambia mimi nakupenda na nini. Mwanamke akamwambia ukome. Ikawa nasema simu yake nikiona inaita mimi natamani kuipiga na chini. Lakini nikwambieni ndugu zangu, wanaume wabaya. Wanaume wabaya, msiwaamini wanaume. Wanaume dhibul basharia. Mwanaume hataki anakuambia nakupenda ni mrongo. Mwanaume ana haja yake, akipata haja yake tu basi kuisha, wewe huna thamani. Lakini kama bado utamuona umwambie atakupeleke chooni, basi atakupeleka. Umwambie nipigie magoti, atakupigia. Simina watana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwambia wewe nakuabudu na wewe ndo nakuomba msaada, kwa sababu kuna kitu ametarget. Akipata hiyo basi kuisha, huna thamani kwake. Na mimi leo nasema risala hii, msiwaamini wanaume wengi, tuna matatizo. Maneno ahlaka alasal, matamu kama asali, nakupenda, sijui usiku silali, nikilala na kuona kwenye gilasi, ukienda kwao kalala mpaka 2:30. Yeye anakuambia alale. Sijui mimi siri, sijui nini, ukimwangalia atonge kaa kichwa cha paka. Sijui ni mrongo. Ili mradi apate kukudanganya akili yako. Kisha nawe ukiambiwa sijui wewe ndo mzuri, mimi si Kenya nzima, unafura kichwa hivi. Mzuri hivi. Kumbe huyo mrongo, shetani, dhibul basharia. Angalia sasa, taamal kisa hiki. Basi anasema siku hiyo nimekaa ndani, baada sitaki kuona simu yake, faraaitu risala fa arsaltani risala, akanitumia mimi message. Message ile unajua sisi siku hizi tunasoma ma message, unaweza ukamwona mtu anasoma message anacheka tu hivi, utafikiri kaoneshwa nini sijui, kumbe maskini katajua mambo yamemfurahisha kwenye message. La ilaha illa Allah. Juzi kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, ustadhi, mimi nimempa mke wangu talaka. Naambia kwa nini? Miezi mitatu tumemoa. Sema ndio. Mke wangu anapopika chakula anaunguza kila siku kwa sababu anashughulika na WhatsApp tu. WhatsApp. Usiku tukitaka kulala anaingia kwenye Viber, WhatsApp na nini. Anashughulika mpaka 8 usiku baada ya tahajjud kufanya, yeye yuko katika group tu. Kwa hiyo nimeamua nimpe talaka aende akatumie WhatsApp nyumbani. Ndio chambo shekhe ameenda kutembea sehemu. Sasa kuna mtoto wa kike kando akamuuliza, shekhe unatumia WhatsApp? Sasa shekhe kishazoea kupoa chakula, akasema WhatsApp utakula baadaisha. Watu wakacheka. Shekhe alifikiria supu ndo WhatsApp. Kuna jina nyingi. Wala watu wanacheka. Akasema inaonyesha sasa WhatsApp baridi. Wallahi. Au hakuna kitu kinaitwa tango. Unafikiri inaitwa matango kumbe. La haula wala quwwata. Ulimwengu tumetolewa tasbihi kuleta astaghfirullah astaghfirullah, tumeletewa simu WhatsApp sasa. Basi yule binti anasema nikaona risala, message imekuja. Angalia, anasema hapa ndo bidayatul mashaqqa, ndio mwanzo wa mashaka yangu. Anasema nikaona message nzuri imetumwa na yule kijana. Sikiza hii message inavyosema. Na sikizeni hao wanaume wanaodanganya watu, haya maneno ana tofauti. Alimwambia ayatuha almar'atul hasanawat, ewe mwanamke mzuri mwenye sifa zote, lau mama yako angekuwa hajazaa Msichana wewe angeumwa umri wake wote na tumbo. Masha Allah, macho yako yanapendeza, utafikiri lulu au dhahabu na fedha. Napenda mdomo wako jinsi unavyosema na kila kitu. Kisha uzuri wako wewe jicho langu halijawahi kuona. Uzuri wako wewe hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa zaidi ya mamako. Mungu amekuumba unavyopenda. Wallahi nimekupenda kabla sijakuona. Kamsifu, kamsifu. Yale mwanamke maneno akamwingia. Kisha naambia acha sifa hizi zote nilizokusifu. Wewe mwanamke muungwana, unatoka katika familia ya heshima na nini. Lengo langu ya haya yote, mimi sina familia, mimi niko peke yangu, wazee wangu wote wamekufa, niko peke yangu unavyoniona. Sasa wewe nimekufuata fata kwa lengo zuri, sio baya. Mimi nataka nikuoe ili tufanye nini? Familia. Sasa familia yangu imepotea, tuoe tuanzishe. Niambie maneno mabaya mazuri? Lisanul haqi yuradu biha albatil, maneno ni lakini anataka nini? Batil. Yule mwanamke akasema, maskini we, angalia maskini we, kuisha. Nilikuwa namdhania vibaya, kumbe hana nia mbaya na mimi, shetani. Lakini kavaa ile nguo ya nani? Ya kondoo. Unaweza ukawa na jirani yako akawa kavaa la mbuzi, kumbe simba. Jirani milango imeelekezeana, baba anarudi nyumbani, anagonga nyumbani yake fleti, anagonga tata, mke wake anatoka kachoka hivi, anamuuliza mke wangu nataka kuingia ndani. Yule mwanamke anaambia mume wangu usiingie, kanitafutie chips chicken kwanza uletee, kwa sababu nina njaa. Anaambia basi subiri niingie ndani nivue tu hizi nguo. Anaambia usiingie, nina njaa. Yule mwanaume akaingia ndani kwa nguvu, akamwona mtoto wake wa kiume yuko, anaambia ya abati, ya abati, inna hunaka ifritul jinni yanamu tahta sarir. Anaambia baba, baba, huko chumbani kwa mama kuna shetani limelala chini ya kitanda. Baba akashtuka, kwenda ile anachukulia anamuona jitu limelala kama lilivyozaliwa na baba yake, limelala uchi. Kumbe yule mwanamke alikuwa anaamua kutaka mume amtoe kiujanja, amtoe yule. Sasa mtoto ajaye kumuona mtu yuko katika hali ile, anasema baba, ile jini nalitoe. Kumtizama vizuri, kumbe jirani yake, nyumba zimeelekezana hivi. Hiyo ndo hakul jari ala jar, hiyo ndo haki ya jirani leo kwa jirani mwenziwe. Taamali wewe mtoto wa kike, wewe mwanamke uliokuwa ndani ya ndoa yako, ichunge ndoa. Wallahi mwanaume thamani na mwanamke thamani. Sasa anasema nikawa nimempenda. Sasa angalia mapenzi, fa akhadha shay'an fa shay'an. Mwanzo alikuwa akichukia, sasa akawa na nini? Anasema mpaka sasa nilikuwa silali bila ya kuona message ya ule kijana. Angalia wanaume, anasema hachoki, mwanaume hachoki, hakati tamaa. Na wallahi mtu akikukusudia hakati tamaa na wewe. Anasema sasa nikawa kama sijapata message ya mtu X, basi mimi sisikii raha. Na leo wako mabinti kama hawajapata sauti za fulani au message za fulani hasikii raha. Kwa mimi nasikia kama naumwa. Sasa mtamu huyo anamkuta mke wa mtu huyo. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuk. Mcheni Allah, mcheni Allah. Basi anasema mapenzi yakawa. Siku moja akanitumia message akaniambia kule Kahira kuna hoteli moja kubwa, akaambia tukutane hoteli hiyo. Anasema tukakutana, awwalu liqa. Kwanza tumesema fakalamun, maneno au sio? Famauidun, kisha nini? Miadi, kisha faliqaun, kisha makutano. Wakakutana. Anasema yule mwanamke alikuwa na haya, hajawahi kuangalia mwanaume, akawa anatizama chini kwa haya nani. Yule bwana anambia fungua macho yako nitizame, mimi ndo nuru ya macho yako bwana. Anamwambia nitizame. Basi yule mwanamke akafungua macho yake akamtizama, akamwambia unajua lengo la kukuita hapa? Kwanza akatoa urungutu la pesa akampa. Mapenzi bwana si kupeana pesa bwana, la, ile yote kudanganywa. Anakwambia akatoa pesa, mwanamke ikamfurahisha. Kisha baada ya kumpa pesa zile, mnajua akamwambiaje? Akamwambia sasa nataka tupange masuala ya ndoa. Mwanamke akafurahi, anamaliza digrii yake semester ya mwisho, anajua anamaliza naolewa mimi. Anasema haya, akasema sasa tutaishi wapi? Akaambia nataka nini nikakuonyeshe palace. Leo wanawake wengi wanapenda kuishi katika majumba makubwa na nini. Anambia basi nataka nikuonyeshe nyumba ambayo utakaloishi. Mwanamke akasikia raha, bardan wa salaman ala qalbiha. Anasema basi sio leo lakini.
Anasema ikapita siku ya kwanza, ya pili, akanipigia simu, akaniambia leo toka twende tukaone hiyo nyumba yetu. Anasema tukatoka kwa gari yake nzuri mpaka tukafika sehemu, nikaona nyumba lam ara fi hayati, sijawahi kuiona nyumba ile katika maisha yangu. Nikasema kweli nilikuwa naitupa bahati kwa miguu, naipiga mateke hivi, naipiga, kumbe bahati inanijia mikononi. Basi anasema tulivyoingia ndani, akanambia umeona hii flat ya kwanza hii, watakuwa naishi wageni wetu, familia yako na nani. Akasema marhaban wasaa. Akamwambia unaona hii flat ya pili, Mungu akituruzuku watoto basi wataishi hapa, na hii ya mwisho tutakuwa tunaishi mimi na wewe. Mwanamke anasema wallahi, nazungumza kana kwamba namuona yule mama, yule binti ambaye anatoa kisa hiki. Anasema hapo ndio ilianza kufisidika uhai wangu. Anasema yule kijana wakati anazungumza akaanza baada ananigusa katika jismi yangu, mwili wangu, na huku ananipiga makamama, ananikumbatia. Nikamwambia usiniguse. Ananiambia la, mimi na wewe tushafika mpaka hapa, mapenzi nishakuonesha mpaka nyumba, kuna mtu mume zaidi yangu au kuna mtu umemwekea? Basi kama mwanamke anambia sio hivyo. Anasema yule bwana nikafanya naye tendo la kutikisha arshi ya Allah jalla waala. Siku ile nikakosa ile heshima ya mwanamke, kile kitu ambacho mwanamke, ule uchu wangu wa mwanamke siku ile ndio ikaharibika, ambao baba akisikia mtoto wako kaolewa yuko vizuri, hajatembea na watu wengine nani, baba atawe kizee atacheka mpaka uyaone mapengo yale na ufisidi, raha ya mwanawe. Lakini akisikia mwanao amekutikana keshafanya uchafu, fuska, hata baba wewe kijana kama mimi atakunja sura na atalia kwa uchungu. Leo mabinti mshazalilisha wangapi wazee wenu, na wanaume mshazalisha wangapi watoto wa wenzenu? Mtu anamlipia mwanawe na nini, kumbe wewe uko na mharibu. Watoto amkeni, kina mama amkeni. Anasema aliniharibu tena kwa sababu akanifanyia vitu vibaya kabisa. Baada ya kunifanyia mambo yale, anasema nikaanza kulia, sijawahi, nimelia, nimelia, nikalia. Anasema nikachukua mkoba wangu kwa hasira narejea nyumbani. Anasema nikalia, nimerudi nyumbani, muda wa mwezi mzima nimeshindwa kurudi college, naona aibu, nimefanya jambo sijui, kwenye familia yetu hakuna jambo kama hili, nimeaibisha. Anasema mwezi mzima. Sasa ikawa nampigia simu yule bwana, amekuwa hachukui tena simu yangu. Nampigia simu amekuwa hashiki tena simu yangu. Anasema baada ya miezi miwili ndo nikaripoti tena mtihani wangu wa mwisho nimalize chuo. Anasema siku hiyo naelekea chuo na hiyo na simu yake inanipigia, lakini kile ambacho alikuwa anakitaka kishakipata. Akanambia njoo tukutane katika ile nyumba yangu. Akamwambia sawa. Anasema mimi nilijua tunaenda kupanga mambo ya ndoa ya harusi na nini. Anasema tulivyofika kule, nimekaa kwenye kiti, akapiga simu, anawapigia watu, anaambia na mali mpya hapa, anayetaka kuja kustarehe aje. Yule binti akamuuliza unasemaje? Anasema hujasikia masikio yako kiziwi, na mali mpya. Ha? Anaambia mali mpya nini? Akamwambia int ni wewe. Akamwambia mimi unanifanya silaun wa tubaan wa tushtara, ni bidhaa ya kuuzwa na kununuliwa. Mwanamke anamtizama kwa huzuni, anasema nikampiga kibao. Yule kijana akacheka sana, anaambia unanipiga leo, kumbe ulikuwa hujui. Mwanamke anasema nikabeba mkoba wangu naondoka zangu. Anasema tulivyo nikaribia na mlangoni, akanambia unaona hii mkononi? Nikamwambia nini? Akamwambia unaniuliza nini? Njoo uangalie. Anasema narudi hivi, nikakaa nishuhudie kwa macho yangu lile tukio la siku ile, amenirekodi lote alivyokuwa akinifanyia mambo machafu. Akanambia mida wanaume wawili wanaingia ndani ya nyumba. Akanambia sikiza, kama hujakubali wanaume hawa kustarehe na wewe, hizi nitazitia kwenye mitandao na familia yako itaona na ulimwengu mzima itaona. Anasema fakhash, nikasikia kuchanganyikiwa. Natunza heshima ya wazee wangu. Babangu alikuwa ni mtu wa kuheshimika, anatoka katika nasab tukufu na watu wa adab na heshima, watu wa ilmu. Nikaona nitunze heshima familia yangu.
Wanaume watatu wakanifanyia mambo mabaya kwa wakati mmoja. Nikarudi nyumbani mnyonge. Anasema baada ya siku mbili akanipiga simu tena akaniambia njoo. Akanionyesha kumbe anarekodi tena kwa tukio hili jingine. Akawaita wanaume wengine akaambia kubali, kama hujakubali tutazitoa hizi. Anasema sasa ikawa ndo kazi yangu, nikaacha kusoma na kila kitu. Anasema mpaka nimepata ugonjwa wa gonoria. Wakati ule kulikuwa ukimwi bado, ugonjwa wa maradhi ya zinaa. Anasema nimeletwa hospitali, sasa hivi niko katika kitanda, nataka kufa, naandika kitabu hiki kuwapelekea mabinti wa Kiislam banati wajue wanaume wako design hiyo. Na kitabu hiki akakipa jina Ghurfatul Ahzan, chumba kilikuwa kimezungukwa kimegubikwa na huzuni. Nasaha nimezitoa kwa muda mrefu, na lengo langu ni ndugu zangu wa kike, mama zangu, wafikishie wajue kuwa hakuna kitu kizuri kama mtu kutunza heshima yake. Hii ndio mwanamke alikuwa msomi na mcha Mungu na adabu, lakini mwisho wake ilikuwa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi mabanati wetu na ndugu zetu wote kwa ujumla, na wale ambao walikuwa wamepata mitihani, Mungu afariji mitihani yao. Insha Allah nimwachie mzee wangu Sharifu, nilipokosea anisameh na nyinyi mnisameh ndugu zangu pamoja na wazee wangu wote. Kama nimezungumza neno baya, kusudio langu basi nitengeneze, na kama nimepatia ni kwa ajili ya Allah bitaufiki, na kama nimekosea basi itakuwa kwa nafsi yangu insha Allah. Hayakumullah wa tibitum wa taba mamshakum wa buwitum min aljannati manzila. Alhamdulillah, tumwachie Sharifu insha Allah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Amma ba'd. Kila juhudi zinazofanywa na mwanadamu huwa matarajio yake makubwa ni kupata mavuno ya juhudi zile. Leo sisi kujiwa na Al-Ustadh As-Sayyid Muhammad Ibn Sayyid Umar kutoka pande za Zanzibar mpaka kufika hapa ni moja katika mavuno ya juhudi zilizotoka mbali sana, tangu juhudi za wale waliotayarisha mahali kama hapa, kukapatikana kiwanda kama hichi, kukajengwa kituo kama hichi cha kuwafundisha banati, mpaka zile juhudi za wale walimu wetu waliotusomesha, kuanzia nyuma zaidi juhudi za wazee wetu waliotuzaa na wakatulea. Wazee wetu wakabahatika kuwapata watoto wenye kusimamia mambo mazuri kama haya, ambayo ni mambo yataendelea tukiwa sisi tuko katika dunia, na yataendelea hata kima sisi hatuko. Ni furaha kubwa kwa mahali kama hapa ambao ni Mahad al-Banat lidirasat al-Islamia fi Chumani, katika Al-Markaz al-Islamia Bichumani. Ni bahati kubwa kuona leo watoto wetu wa kike wamepata nasaha hizi, nasaha ambazo hazitakuwa ni nasaha za banati wetu peke yake walioko hapa, lakini itakuwa ni nasaha za banati wa ulimwengu mzima. Hii ndio dalili kubwa ya mambo matukufu yaliyofanywa na watukufu huwa yabaki kuwa ni matukufu, na watakaopata mambo yale pia nao watarajiwa kuwa ni katika hao ambao waitwa ni watukufu. Mungu atujalie nasi pia ni katika hao, amin. Hatuna la zaidi isipokuwa ni kutoa shukrani zetu kwa alikuwa akitueleza yaliyopita, ambaye ni Said Muhammad.
ambaye hata kwa bahati mbaya hatukumwalika, alitualika kuwa ataka kuja, ambaye hata hatugharimika kumtafuta, lakini aligharimika yeye kwa kututafuta, akatukusudia, akatupenda mpaka akafika mahali hapa. Matarajio yetu makubwa, Mungu ajalie yote yatakayofanyika yawe yatakuwa ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu hufanya mengi, lakini kwa bahati mbaya yakawa hayatafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna chochote kitakachokuwa isipokuwa hasara. Lakini Mungu asitujalie ni katika wale ambao twenda mbio kisha tukapata hasara, ambao Mwenyezi Mungu asema utadhani wao ni wale wenye kupata faida, lakini kumbe wao ni wenye kupata hasara katika dunia. Kitendo kidogo chaweza kuharibu kazi yako kubwa kabisa ambayo ina manufaa mengi sana. Bidii yako yote unayoifanya ya kusoma huenda mbeleni kwa kutopata nasaha kama hizi, ikawa bidii yako yote imepita patupu. Yote uliosoma ukatupa mbali, ukaweza kupotea na ukaweza kupata shida katika ulimwengu, ilhali wewe yasikitisha, umekuwa ni kama yule mnyama ambaye amebeba maji, lakini kwa bahati mbaya yuwafa na kiu. Wewe umebeba ilmu ya kuongoza, lakini wewe mwenyewe wapotea. Wewe umebeba ilmu ya kuweza kuongoza umma, lakini wewe mwenyewe pia wapotea. Hiyo huwa ni bahati mbaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutunga tuweze kupata salama, na insha Allah Taala hatutaondoka katika ulimwengu huu mpaka tuweze kuvuna matunda, na matunda yetu mazuri ni kupatikana banati wazuri ambao watafanya mazuri, wataubakisha Uislamu na sura ya kung'ara, sura ya kufurahisha, sura ya kuweza kuwavutia Waislamu. Sisi tuliposimamisha kituo hichi hatukumkusudia mtu, wala hatukujua kama kuna siku tutakuwa na banati kama hawa, au iko siku tutaweza kutembelewa na bwana huyu ambaye ameata mengi huko mpaka akafika hapa. Lakini hayo yote ni katika maandiko ya Mungu, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu hatapitisha patupu, isipokuwa tutapata wanawake wema wa Kiislamu ambao watajitolea kuifanya kazi ya dini, kwa sababu Uislamu uko pale pale na daraja yake iko juu vile vile, hakuna kitakachopungua. Ni sisi tuutumikie Uislamu nasi twende juu pale ulipo Uislamu, au sisi tusiutumikie Uislamu, Uislamu ubaki juu, sisi tuweko chini, tunapotea. Mungu asitujalie katika hao. Twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie yote yaliyofanyika hapa iwe ni khalisan liwajhillahi lkarim, na wote wenye kuandamana na shekhe wetu alituhudhurisha hapa, alitufanya tukusadike hapa, yale yote walioyayata katika mashughuli yao kusiharibike kitu, kila kitu kiwe chenye kuwa sawa sawa, wala wasione kama kuna lolote litakalokorogeka, wakirudi waone mambo yote yako sawa sawa. Ikiwa kuna shida, Mungu atujalie sote pamoja shida zile zituondekee. Ikiwa kuna mambo yaharibika, basi Mwenyezi Mungu ajalie kwa sababu ya kikao hichi yasiharibike, yatengezeke. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.